Alafu ndugu Felix,
Kwa jina naitwa Fatuma Ismail Kasenga. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliye juu. Nimshukuru pia spika wa bunge hili ambaye alikuwa ni mjumbe wa kamati kuu, akaona na jina langu akalirudisha. Mwaka 2007 niligombea mimi, tulikuwa watu 9. Jina langu lilirudi na nikagombea Musi, nikapata nafasi ya pili, kura hazikutosha. Mwaka huu watu 52 walichukua fomu, wakabaki watu 48, wakaenda kwenye kamati kuu kuanza vikao vya mkoa. Hatima yake jina langu likarudi. Namshukuru Mama Dr. Samia Suluhu Hassan aliyekisimamia kikao kile. Ninagombea nafasi hii si kwa kujaribisha, ninamaanisha. Maana yangu nini? Mbeya tuijenge kwa umoja, Mbeya tuijenge kwa upendo, Mbeya tuijenge kwa heshimiana. Tukiheshimiana chama chetu kitasimama. Tuimarishe chama. Sisi wana Mbeya, wilaya zote na hizi sita, nilikuwa na wilaya 9, nilikuwa mwenyekiti wa wazazi wa mkoa. Sasa hivi tuna wilaya 6. Wilaya zote zina matatizo, lakini wabunge wetu wanafanya kazi za makusudi wakishirikiana na wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Ninaomba mnipe ridhaa. Jengo la Chama cha Mapinduzi linatia aibu, halifanani na wabunge na madiwani waliokuwa katika mkoa huu. Jengo limefilisika. Kwa nini? Na kwa nini tunapanga mipango haipangiki? Ninaomba, najua hili linawezekana, tukishirikiana kwa pamoja tutafanya CCM ilinge kama jengo la kata la Manzese, kata la Manzese.
bado una dakika moja.
Inshallah, kata ya Manzese ina jengo la ghorofa. Kwa nini Mbeya hatuna jengo? Hapa ndipo palipozaliwa tano. Lumumba imebadilishwa. Ndugu wajumbe, mimi nina hakika kwa kukosoa na kukosolewa, niko tayari. Naombeni kura zenu za ndio wote, mnipe Fatuma, ndio wakati wangu umefika. Tutashirikiana. Umefika. Maswali ni changamoto ya mgombea, sio kama yako, maswali yako. Kwa hiyo mimi kama mmeridhika hakuna maswali, Mungu awajalie sana.
Omba kura sasa.
Naomba kura zenu.
Taja namba, taja.
Nataka nikae, sijajua namba ngapi sasa.
Namba 1.
Namba yangu ni namba 1, wa kwanza ni wa kwanza. Nipeni kura wana baba na wakina mama, niwanyonyeshe maziwa.
Asante sana, asante sana. Wajumbe.
Chungu wa mwana. Asante sana ndugu zangu, mimi naitwa Felix Lyaniva. Kama ilivyotamkwa, mimi niko namba 2. Nimesimama hapa kuomba kura niweze kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya. Ndugu zangu, mimi nimekuwa mtumishi wa Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu toka mwaka 1989, lakini pia nimekuwa katibu tarafa toka mwaka 95. Awamu ya 4 nimekuwa mkuu wa wilaya Mara Rorya. Awamu ya 5 nimekuwa mkuu wa wilaya Dar es Salaam Temeke mpaka 2020. Lakini pia kwa sasa sikukaa bure, baada ya kustaafu nimekuwa sasa hivi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya Mbeya vijijini na pia ni mjumbe wa mkutano mkuu wa wazazi taifa. Ndugu zangu, naomba mwenyekiti kwa sababu kwanza najiona natosha, naweza kuwa mwenyekiti, lakini kubwa zaidi nikiwa mwenyekiti nitahakikisha ule mradi mkubwa wa Chama cha Mapinduzi wa kuingiza wanachama na kuwatuza wanachama nitaufanya kikamilifu kwa kushirikiana ninyi wenyewe na pamoja na viongozi wenzangu. La pili, kwa sababu nitakuwa nimeingiza wanachama, nitahakikisha kwamba tunahakikisha kwamba wote kwa kushirikiana pamoja tunajitahidi kusimamia dola. Mwakani uchaguzi, Nitasimamia kikamilifu kuhakikisha dola tunashika, na baada ya kusimamia dola nitahakikisha kwamba wote ndani ya dola kwa niaba yenu na ninyi wenyewe mtasimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi kikamilifu. Kubwa zaidi, nitajenga mshikamano ndani ya Chama cha Mapinduzi, tutashirikiana wote ndani ya Chama cha Mapinduzi, na nitatenda haki katika kuiongoza mkoa wa Mbeya katika maana ya uongozi na maana ya.
Bado dakika moja.
Asante sana. Dakika moja hii naomba niitumie kuomba kura. Ndugu zangu wapendwa, ndugu zangu wana CCM wenzangu, naomba kura zenu zote. Baada ya hapo, ndugu zangu, sio na wasiwasi. Mimi binafsi tutakuwa pamoja, ni kwa unyenyekevu mkubwa sana, nitaongoza kwa unyenyekevu mkubwa mno. Nitafikika nikiwa mwenyekiti, simu zitazima, wewe niona wakati wote, niite mahala popote, nitakuja wakati wowote kutatua changamoto zilizopo ndani ya kata, ndani ya wilaya, mpaka ndani ya mkoa na kule taifani. Nitakwenda kuhakikisha kwamba mazuri. Rais wetu ameweka miradi mingi.
Asante sana Maliba.
Sasa
Asante, asante. Maswali. Wagombea wetu walikuwa watatu, kwa hiyo hapo tunakuwa tumewasikia wagombea wote watatu. Utaomba kura. Karibu.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mwenyekiti wa mkutano huu, msimamizi wa uchaguzi, kamati kuu ya siasa ya mkoa, ndugu wajumbe, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Mimi kwa majina naitwa Patrick Alikini Mwalunenge, au wengine wazoea kuniita wananiita Mr. Mbolea. Ni mkazi na mwenyeji wa kijiji cha Ilima, wilaya ya Rungwe, mkoa wa Mbeya. Ni mgombea wa kiti cha CCM mkoa, yaani ni mgombea wa wenyekiti kwa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa. Nimesimama hapa mbele kabla sijaeleza kwa nini nataka kugombea, kwa heshima kubwa na unyenyekevu mkubwa, naombeni kura yenu ya ndio ili niweze kuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mbeya, ili tushirikiane kwa pamoja kukijenga chama chetu. Nafahamu viongozi waliotangulia na nyinyi kwa pamoja mmeshafanya mambo mengi sana mpaka chama kimefika hapa na sisi tunavutiwa kuingia kugombea nafasi kubwa kama hii. Lakini naamini mimi nikija na mkanipa nafasi kama mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mbeya, nitaendeleza pale walipoishia wenzangu ili tuweze kuleta chachu zaidi na chama chetu tuweze kuvuka mbele. Malengo yangu ni matatu. La kwanza ni kuwaunganisha wana CCM wote kwa mkoa wa Mbeya kuwa kitu hichi kimoja, na uwezo ninao, kwa nitatumia vipawa vyangu vyote ambavyo Mwenyezi Mungu amenijalia ili niweze kuwaunganisha wana Mbeya, wana CCM tukawa kitu kimoja. Lakini la pili ni uchumi na siasa. Hapa na ufunuo kidogo, kwa sababu mimi ni mfanyabiashara mbobezi zaidi ya miaka 30. Shughuli zangu ni kusambaza mbolea nchi nzima na viuatilifu, na nina ofisi nchi nzima na hapa Mbeya ninayo. Lakini nimeshakwenda mbali zaidi, mimi ni Mtanzania pekee ambaye nimefungua kampuni ya mbolea na pembejeo nchini South Africa, na nimeajiri wazungu kule wengi, tunalipa mshahara kwa Tanzania. Kwa hiyo nina imani ukinipa uwenyekiti CCM,
Wabunge, wajumbe tulieni basi.
mtegemee mambo makubwa na mabadiliko makubwa sana ndani ya chama chetu.
Dakika moja.
Na ndugu wajumbe, mimi ninayeongea kutoka moyoni ndani ya dhamira yangu, nafahamu kuanzia level ya kata mpaka mkoa, viongozi wetu wanafanya kazi kubwa sana, lakini hawana vitendea kazi.
Dakika moja malizia.
Na nawahakikishia mimi leo mkaniteua kuwa mwenyekiti, na pia miezi hii 6 kila ofisi ya kata tutaijenga na itakuwa na pikipiki. Ili
Tafadhali. Tafadhali wajumbe msiniharibie uchaguzi.
uwezo huo
Wajumbe msiniharibie uchaguzi. Tulieni, mpeni mgombea.
ile
Tulie, msimharibie mgombea tafadhali. Jamani, nyinyi si viongozi? Haya, tulieni basi. Haya, tuomba tumpe muda. Haya, wapigia dakika yako. Naomba sasa umalizie.
Wajumbe wa mkutano mkuu, ofisi ya CCM mkoa wa Mbeya haifanani na hadhi ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya. Nikiingia madarakani, hiyo ndio itakuwa kazi ya kwanza. Miezi 6 naanza mchakato, tutapiga chini ile jengo, tuweke jengo la ghorofa 5 pale. Na nayasema hayo toka moyoni, hayatoki hewani. Na
Asante sana, naomba, asante sana, asante sana. Naomba kula. Subiri kwanza wakuulize maswali. Maswali namba 1, maswali la mwisho, maswali. Namba yako ni namba, taja namba yako namba 3, omba kura. Naomba mtulie.
Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, nimegombea nafasi kwa bahati mbaya na dhamira ya kweli kuja kukiinua chama changu mkoa wa Mbeya. Namba yangu ni namba 3. Naomba kura ya ndio ili tutafanya mabadiliko makubwa ndani ya Chama